Karibuni, karibuni, tupo. Chukueni kiti hapo. Samahani kwa kutumia kauli ambayo sio sahihi, ila kilichonifanya nikuite hapa ni kutaka kuyaweka sawa mambo yaliyopo baina yako wewe na Amina.
Samahani mama, kwa leo ninalotaka kulizungumzia kwangu haliwezekani. Mimi na Amina tumeshamalizana, kwa hiyo kwa upande wangu sipo tayari.
Kumbuka kuwa wewe ndo tunayekufahamu nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba myamalize hayo mambo. Eti baba, naomba umshauri mwenzako ili haya mambo yaishe.
Ni kweli mama.
Yaani ningemtambua huyu aliyemshawishi binti yangu. Hivi ni nani na anaishi wapi?
Samahani, naomba kwenda toilet.
Wewe chula. Saula kila kitu kabla sijageuza bucha.
Kaka, nisamehe kama nimekosea kupita huko bahati mbaya.
Ni kaka yako. Nimesema saula kila kitu. Aya, potea. Potea.
Uwezo mpenzi, mi naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea baina yangu mimi na wewe. Mi bado nakupenda sana, na pia siko tayari kumzaa mtoto wangu bila baraka za baba yake.
Kwa hiyo huo ndio ujinga uliokuleta hapa na kusema una jipya la kuniambia. Sikiza nikwambie, Mimi sina mtoto na wala sitarajii kupata mtoto kwa sasa. Kwa hiyo mpelekee hiyo mimba baba yako akailee, na kama ukiona inakusumbua itoe.
Uwezo, hayo ndo maneno ya kuniambia kweli? Yaani mimi nimuue mwanangu?
Sasa kama na kiherehere cha kuja duniani na wakati wazazi wake hawako tayari, nadhani inakuwaje?
Usiseme hivyo Uwezo, tambua kuwa kuna wachumba wanakuja pale nyumbani kunichumbia, nakataa, nasema nina mchumba ambaye ni wewe.
Oh, hongera. Kumbe unapata bahati ya kupata wachumba halafu unawakataa. Unakosea. Labda nikushauri kitu kimoja, wewe itoe hiyo mimba yako alafu uolewe, maana mwenzako sina mpango kabisa wa kuoa kwa sasa, bado nakula ujana.
Hivi kwa kusema mmekosa njia yoyote ya kumfanya Uwezo aweze kumhudumia Emi?
Bwana we, mimi niliamua kuyapotezea wapenda nao kwa sababu naona kama wote tu hawaeleweki.
Sio kwa hawaeleweki, Uwezo ndio haeleweki. Kiukweli mimi siku zote namuombea kwa Mungu ili siku moja rafiki yangu abadilike.
Mwanangu Suzana.
Abe.
Huyu ni nani ambao umesimama naye mazingira kama haya?
Huyu anaitwa Mayongo, ni rafiki yake na Uwezo.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Au jambo?
Sijambo.
Vipi? Na wewe una jeuri kama ya rafiki yako Uwezo?
Hapana. Mimi ni mtu mwema mzee wangu.
Sasa kama wewe ni mtu mwema, unawezaje kuwa na urafiki na mharibifu? Okay. Tuachane na haya. Sasa iko hivi. Rafiki yako Uwezo anakaribia kulipwa mshahara kwa kazi anayoifanya.
Samahani mzee, ni mshahara gani na kwa kazi ipi?
Mimi ndo Babu Kicheko kutoka Kigoma, kwenye milima Nyakahange imbogambi itava mgweso tinya akatinya bandi maana akagusumba kala kumila.
Kiukweli mimi nimekuja nikupe maua yako, sababu sisi vijana sifa yetu ya kwanza ni kuwa na watoto wazuri. Mimi nimekuja unipe kodi na mimi niweze kuwakomesha, nivunje rekodi yako.
Una uhakika na unachokiongea au umekuja kunirusha?
Namaanisha Uwezo. Kiukweli mimi mwenyewe nayapenda sana, sema tu sijafikia rekodi yako.
Nielekeze bro.
Vizuri sana. Nimefurahi kupata kijana unayejitambua. Yeye anatakiwa kutambua kodi ya mapenzi ni pesa, na kwa kuwa umenifurahisha sana, wanawake 20 wa kwanza pesa nitakupatia mimi ili uweze kuvunja rekodi yangu.
Umetisha sana bro. Kumbe dada zangu walipata mwanaume mwenye akili. Sasa nakuahidi mimi nitapiga mipasi yangu mpaka nivunje rekodi yako.
Umetisha sana. Yaani unachotakiwa kutambua, uwe makini kutumia kinga ili uweze kutimiza ndoto ya kuvunja rekodi yangu. Agiza kinywaji.
Mhudumu, leta kinywaji.
Kama nilivyokuambia Suzana, kiukweli nampenda sana mdogo wako Emi. Niko tayari kukupa kitu chochote kama utafanikisha mimi kumuoa.
Ondoa wasiwasi, mimi nikuahidi tu kuwa nitaongea naye kinaga ubaga. Nadhani hakuna kitakachoshindikana, ila naomba nikuulize kitu.
Kitu gani hicho? Uliza tu bila shaka.
Kama ikitokea kuna changamoto yoyote kwa Emi, unaweza kukabiliana nayo? Maana mimi ninavyotambua, ukipenda boga penda na ua lake.
Kiukweli mimi niko tayari, hata kama ingetokea angekuwa na mimba, mimi ningemuoa tu hivyo hivyo, maana kitanda kizai alamu. Labda changamoto kubwa awe ni mwathirika.
Hapana, sikuwa na maana hiyo, ila tu nitaka kujua kuwa mdogo wangu nampenda kwa kiasi gani.
Wewe dada,
Samahani. Samahani, unaweza kanipa dakika chache kuongea na wewe?
Ila kaka nawai, ila nakupa dakika moja.
Okay. Asante. Mimi naitwa Uwezo, mzee wa mshenyento, mzee wa sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Nehma.
Unajua Nehma, wewe ni mtoto mzuri ndugu wangu,